Constable.
Kwa gharama vitu vyote ambavyo uliambiwaga ni bure, mtoto chini ya miaka 5 sijui sasa hivi wanalipa hadi dawa za mafuta. Dr. Cold ile ambayo walikuwa wanapewaga bure, sasa hivi wanalipia, sijui yani
Chanjo hivyo hivyo tena mimi actually
chanjo yani
Aluta, naomba kukukumbusha na
tutaelewana.
mimi kwenye hili nashukuru Mungu, Watanzania inabidi waadabishwe
kwamba Aluta,
Yani tutaelewana tu. Yani una uzuri kwamba ukifika pale hawakuulizi wewe ni CCM ama wewe ni Chadema ama wewe ni ACT. Hapana. Kumwona daktari ni 5,000, daftari lile la kuandikia ni shilingi 2,000, sijui nini nini, ili mradi basket fund ipande kutoka kwenye shilingi 18,000 waliopewa ifidie pale kwenye 350,000 waliokuwa wamezoea kupata.
Bado nakukumbusha
kwenye basic
Tutaelewana
kwamba
service.
mtoto ukienda kupima labda hata kama unaumwa kifua utalazimishwa kupima magonjwa yote ili mradi tu apate hiyo pesa yako.
Alafu kwenye ishu ya basic service nashukuru Mungu haiambatishwi sijui na siasa, sijui itikadi zako, sijui chama chako, wote kwenye vitu vya msingi tutaadabishwa. Watanzania kila siku tunawaambia jamani, tusimame tudai haki zetu, tudai katiba mpya, tudai nani changes kwenye nchi yetu. Watu wasema mimi sipendi siasa, mi naogopa sijui nini nini. Sasa tutaona madhara ya nyie mnaoogopa, nyie mnaofanya uchawa, nyie ambao mtaona ni, na mind you ambao mnaofanya uchawa hii itawaafect nyie zaidi. Wale wenzenu wakina Samuya wakiumwa watashika ndege zao waende huko Dubenga, waende huko sijui wapi wapate matibabu, na wana mabima ya kimataifa. Wewe mbona wafanya uchawa? Tutabanana wote huko kwenye vidispensa, tupewe Azuma wote, tupewe panado wote, tena panado ya kugawana.
Ya kuvunja.
Msiposimama na kudai nanilii
Nimecheka kwa sababu nimekumbuka jana kuna yule jamaa yule anaitwa nani? Ni Dudubaya? Anaitwa Dudubaya, anaitwa nani yule mwenye kupiga kelele sana?
Dudubaya na earphones za MRI. Hebu host, naomba ucheke kidogo, manake naye lazima tuijadili.
Amejua kuwashona na serikali yetu sasa ilivyokuwa, yani ambapo hawana kaba, hawana kifua, tayari wamemjibu. Moi imemjibu Dudubaya. Moi imemjibu Dudubaya. Yani ni jinsi gani ambavyo yani wanajifanya
Kumbe Aluta ile MRI ikopo ya mtumba. Dudubaya alisema ile MRI ni ya mtumba.
ni second hand sawa, anasema ehe, ni second hand, ni ya mtumba, yes, na inapiga kelele kweli na nini.
Eh, si ndio mtumba?
Sasa Moyo amekuja eti kujibu kwamba eti ni MRI zote zinafanyaga hivyo, ni kawaida. Eh, mwenzako amepata experience ya India, amepata experience ya India.
Mind you, usikute hao watu walioenda kufanya procurement ya hiyo mashine, Aluta, usikute nao watu walioenda kufanya procurement kununua hiyo mashine wametoa budget ya mashine original, wameenda huko wakaagiza nanilii mtu.
I remember back then, ngoja nikwambie, kitu Mandisa. I remember back then kipindi kile cha Magu, sawa? Aliingiaga was it Moi ama JK what? Aliingia kule akakuta mashine nyingi zimesimama, zinasemekana zimesimama ni mbovu and they have to order others kutoka nje. Na hisi walipewa muda mchache sana kuhakikisha hizo mashini zinafanya, na engineer akaja pale, huwezi amini, mashini zote zilifanya kazi miongoni mwa zile mashini chache sana ambazo zilikuwa ni mbovu mbovu kweli, lakini nyingi zilifanya kazi. Kwa hiyo ni kamchezo kao, wanajifanya mashini zimeharibika, wakipewa budget procurement ikienda kununua hizo supplies inachukua second hand. Baada ya miaka miwili mitatu wanazizima, wanasema hazifai, tunahitaji tena vitu vingine, na ndo michezo yao imekuwa ikienda hivyo na hisi kwa muda mrefu sana. Sasa Dudubaya akawaibisha, kawaambia hizo ni mitumba, alafu wanasahau kwamba Dudubaya currently kwamba sasa hivi ana experience ya MRI machine kutoka India na anaijua kabisa, amesikia yeye, ameenda hajavalishwa earphone, hajavalishwa headphone, yani amesikia kabisa. Wanajaribu kumshawishi kwamba
Alafu headphone sio riski kwa mgonjwa, maanake ile kitu haitaki any metals na magnets na nini nini, au ni
Achana na Dudubaya. Dudubaya yeye amevalishwa hizo akajua labda ni headphone kama headphone za kawaida. Hapana, zile pale the more sponge na plastic, wala hazina anything metal, yeah.
Lakini point yake ni hiyo, yeye alisikia, aliona, yeye ameona ni headphone, na kweli ukiangalia ni kama headphone, japokuwa ni ya plastic na nini na sponge, lakini kwa sababu ita act kama shock absorber kwa masikio yasiumie pamoja na brain.
Angalau
Lakini yeye ameenda India hajavalishwa hivyo vitu.
Na yule bosi wa Muhimbili zamani sikaondoka, yuko nani WHO, yule sijui whatever his name, Jinabi Janabi, whatever his name is. Ye performance yake ilikuwa nzuri Muhimbili.
So far, Yes. Yeah, ilikuwa ni more nutrition. Ni specialist naona wa nutrition sana sana. Lakini mpaka sasa hivi japokuwa ameenda huko WHO, Tanzania mpaka sasa hivi sidhani kama Tanzania imeshafaidi chochote kutoka kwa Janabi tangu apewe hiyo nafasi yeye. Sidhani kama Tanzania ishanufaika na hiyo nafasi ama chochote walichokuwa nacho yeye Janabi. So far so good mpaka sasa hivi. Changamoto ni zile zile. Anabaki tu kuja kutuambia tusile miogo, sijui tusile nini, tusile nini.
Lakini nadhani
Hizo ndio point alizobaki.
Kashaanza, kasha officially anza kazi.
Yeah, alishaanza kazi. Alishaanza.
No.
Alafu Janabi ni wa cardio. I think ni cardio. Ni masuala ya moyo.
Yes, ni cardio.
Ni masuala ya moyo ya. Watanzania all in all tunasema hivi, Watanzania tuamke, tunabagazwa vya kutosha.
Ah, lakini I say Watanzania
Wanatutumia kama vile sisi hatujasoma. Sawa, hatujasoma, basi wanatutumia kama wajinga ambao hatuna macho, kama mambumbumbu. Wanatutumia vibaya. It's high time sasa hivi Watanzania tuamke. Kila mtu, kila siku nasema, kila mtu ana nafasi, anaweza akaplay part yake katika huu ukombozi. Kila mtu ana nafasi kwa namna yake kwenye ukombozi. Usisubirie kuwa kikundi eti mimi na Mandisa sijui na nani tuungane ndo tutengeneze kikundi cha ambush. Hapana, unaweza kufanya ambush, anza. Unaweza kupiga kelele pale unapoona umeonewa, ukaona kwamba hili jambo sio sahihi, ukapiga kelele ambayo unajua kabisa ita draw attention na watu watajaa na kusababisha ambush, na si ajabu maandamano wakaanzia hapo hapo. Fanya, anza moja kwa moja.
Lakini Aluta, kwa nondo tulizozipiga mpaka sasa hivi, ingekuwa gorofa tungekuwa tumeshajenga gorofa lile kama la Burj ya Dubai. Bash sijui Burj.
Imagine juzi juzi kuna mtu
Tumepiga nondo lakini yanatoka sikio la kwanza na kutoka sikio lingine.
Imagine juzi kuna mtu alikuwa anachukuliwa na maaskari wanajeshi, sijui mapolisi, sijui ni nini, kwenye cruiser. Watu wamezunguka, tumekubaliana kwamba hakuna mtu ataondoka. Kweli watu wamezunguka, lakini huwezi amini, gari limeondoka pale pale, halijapigwa jiwe hata moja, hawajatoboa hata tairi kusema kwamba hawa watu wasiondoke na huyu mtu wetu. Hawajafanya maandamano ya namna yoyote ya kuhakikisha kwamba lile gari halitoki na ndugu yao mpaka wapate sababu ya kwa nini ndugu yao wanaondoka. Walibaki tu kuchukua video huku wamezingira gari, wanachungulia ndani ya gari mpaka gari linaondoka. Mchukua video mwenyewe peke yake hajatuonyesha plate number ya gari.
Nakwambia hivi Aluta, kwa nondo tulizozipiga sasa hivi ningetegemea Watanzania wame take action, lakini bado tuko pale pale. Basi tutabanana na tupitie changamoto zile zile, maanake sidhani kama kuna nondo zingine na matofali tukayomwaga Watanzania ni sijui wanaenjoy mateso, sielewi. Yaani hata sasa hivi siwaonee huruma, ngoja tu tuhangaike.
Queen, siku sio nyingi, yaani haifiki bajeti ya mwaka ujao.
Nondo bila vitendo ni kama tu kwaya.
Yaani hatufiki kwenye bajeti ya mwaka ujao, yaani ni very soon, very soon. Kuna na sasa hivi kuna migomo baridi ya chini chini.
Ndio maana ndio maana wote itafika wakati wote tutajamba na masikio kama ile katuni ya Shrek. Tutajamba makalioni, tutajamba masikioni. Ninachotaka maanake Watanzania too much.
Yaani mimi hata sina haraka, najua wenyewe watakubali, watakubali show tu. Sasa hivi si wamejisahau, kwa sababu sasa hivi kuna mvua, kuna nini, wamama wameacha kulalamika kuhusu swala la maji, wamenyamaza. Mvua zitaisha, kwani si za msimu? Watarudi kule kule kwenye kutafuta mandoo na maji, watakuwa wanatafuta maji. Siku sio nyingi, mvua zinakata toka mwezi wa tatu, mwezi wa nne mvua zinakuwa zimeshakata, jua kali linaanza mwezi wa tano. Kitaeleweka tu. Zitafika tu. Sasa hivi watu wakulima wanalia huku chini chini, kilio cha mbwa koko, nani, pembejeo zimepanda bei, mbolea zimepanda bei, yani na mbegu zenyewe zilizokuja zingine they are of low quality, wako nazo mtaani huku wanalia tu kilio cha kimya kimya, unawaangalia tu. Subiri muda wa mavuno, si mwezi wa tano kesho kutwa, utaona watakavyolia kilio cha mbwa koko.
Itafika wote tutakuwa mashrek. We ngoja tu. Manake yani mtu unaongea, una sensitize, unapiga nondo, unasema jamani, basi tusimame tu, tufanye action. Nyie tangulieni, nyie tupambanieni nchi, nyie endeleeni, sisi tunaogopa.
Leo Mwigulu, yaani Mwigulu, imagine mpaka leo Mwigulu anajaza uwanja na haya mambo yote yaliyotokea, Mwigulu anajaza uwanja.
Alafu tena mi Mwigulu, kitu cha kwanza siku tukiandamana, nataka hizo ndevu zake kwanza nizinyoe mwenyewe, make zinanikera kujifanya kama yeye ni Mwalimu Nyerere.
Sasa Tanzania namuita Charlie Chaplin. Kaka Tanzania namuita Charlie Chaplin.
Unamsikiaga?
Ah, anataka afanane.
Hebu mpeni nafasi huyu Aluta, mpeni
Mi jamani,
Abe,
nafasi huyu Happy kidogo naye tumsikie, alafu muendelee.
mi jamani, naomba naomba mi niondoke, tumefanya introduction nzuri Aluta, it was nice conversation. Ngoja nikapambane na hali yangu, nitafute.
Dada Happy karibu.
Asante wapambanaji. Halo, mnanisikia?
Tunakusikia loud and clear. Karibu.
Yeah, asante asante asante. Mimi nataka kusisitiza tu kitu kimoja. Tunafanya vizuri, tunapiga nondo, tunafanya nini, lakini tutafute alternative nyingine ya kufikisha ujumbe kwa watu ambao hawaingii TikTok, hawapati hizi taarifa sahihi tunazozifanya hapa TikTok au kwingineko. Kwa hiyo tunapoteza namba. Tunaweza kuwa tunajirudia sisi hawa hawa kila siku tunarudia tunarudia, lakini tuna watu wazuri ambao pengine hawana namna tu ya kupata hizi taarifa, lakini wanaweza kufanya vizuri katika mchakato huu wa kufanikisha hii shughuli ya ukombozi wa nchi yetu. Kwa hiyo mimi natamani siku zote naona tuna hapo tunakwama, tunafanya tunatoa nondo, tunafanya vile na hivi na hivi, lakini tunachemka kwenye namna gani tunafikisha huko chini, kwa sababu hii ni muhimu sana, lazima tuiangalie hii, tunafanyaje tufikishe kwa watu wengine. Sisi ni wachache tulioko tunaoingia huko TikTok, Discord na kwingineko, lakini tuna namba kubwa iko huku chini. Tutafanya nini? Tupambaneje? Wengine wapate taarifa sahihi, wengine wanakuuliza kwani bado, kwani mambo haya bado yanaendelea, yanaendelea, anashangaa. Maana yake nini? Tuna deni la kufanya ili watu wengine wapate taarifa sahihi. Tuungane nao tufanikishe hili zoezi letu. Mimi huwa sipandi, ila hiyo naona kama hiyo linki tunaikosa kabisa, hii linki ya sisi na hawa watu walioko huku chini ambao hawapati hizi taarifa, tunafanyaje? Hiyo ni changamoto. Mimi nafanya kwa sehemu yangu, nafanya, nafikisha message, naongea nao kila siku. Mimi ni chakula changu, yani nimefanya kama chakula, nikiwa kwenye mtaa wowote nafanya, nikiwa kwenye gari nafanya, yani maisha yangu yote nimeamua, nikiwa kwenye gari nafanya, popote pale nina take advantage hata kama hakuna maongezi nachomeka kitu fulani ambacho kitaibua mazungumzo, jamii ipate awareness. Kwa hiyo mimi naomba tufikirie sana kuhusu namna gani tunafanya, tunakwenda mpaka kwenye grounds, tunawapata hawa watu wengine ambao ni wenzetu, wanahitaji kujua kinachoendelea ili watuunge mkono. Sisi tunahitaji kuwa wengi, kwa sababu tuko milioni 70, ingawaje siko sure, tuko milioni 70. Hasa sisi tunaoingia kwenye TikTok ni wachache. Tunafanya nini tujiunge na hawa wenzetu walioko grounds ili tuongeze nguvu, tuweke nguvu yetu pamoja, twende fronti tu, tufanye kile tunachotaka. Nafikiri point yangu ni hiyo tu, sitaongea mengi, naishia hapo. Naomba tutafute tunafanya nini, tuungane na wenzetu ambao hawana smartphones, hawana bando na vinginevyo, kufanikisha hili zoezi. Asanteni. Mimi ni mama, lakini ni mama Gen Z. Hiyo naona ndio tunayoikosa. Asanteni.
Asante sana dada Happy, hiyo ni point nzuri sana lakini mimi naamini kwamba walioko ground, sisi kiunganishi chao ama chetu sisi na wao ni ambush. I'm very sure wao wanasubiria tu yani sisi siku tutakaoanza jambo letu, kwa sababu hata tarehe 29 mwaka jana tulikuwepo TikTok, tulikuwa wachache sana, tulikuwa kama 1,000 tuseme, kwa zile namba ambazo zilikuwa tunapanda nazo ilikuwa ni kama 1,000 tu, lakini watu waliotoka ilikuwa ni zaidi ya 1,000. Kwa maana hiyo wanasubiria sisi tutoke, yaani sisi tuzime TikTok, sisi tuzime mic zetu, tutoke barabarani. I think hicho ndo wanachokisubiria kwa sasa hivi, lakini kusema kwamba tunaweza kupeleka ujumbe mpaka kuwafikia wote, yeah, it could be possible, inaweza ikawa sawa, lakini I'm very sure wao pia wanatusubiria sisi.
Dada Luta, Dada Luta,
Ndio.
Tarehe 29 mambo yalifana, si kwa sababu ya TikTok tu, labda tulikuwa tuna namba kama 1,000. Mitandao yote tuliishikilia, Instagram kilinuka sana. Yani kila mtandao ambao upo ukipita kulikuwa hakuna habari nyingine yoyote, sio ya mpira, sio ya udaku, sio ya nini. Habari ilikuwa ni moja tu ya kuhusu maandamano, no reform, sijui kitu kitu gani, Rose, sorry. Hey, yani mambo yalikuwa hivyo. Kwa hiyo habari zilikuwa zinafika kwa wingi sana, tofauti na sasa hivi. Na kitu kingine ambacho mimi ninaweza nikasema, watu wala wasubiri hizo ambushi zetu. Watu wangekuwa wanasubiria hizo ambushi sisi tuanze. Ilikuwa jana kuna watu walitoka, walianzia Kariakoo wakaelekea kwenda sehemu gani? Walikuwa wanaelekea Ilala, walikuwa wanapambana ni machinga pamoja na bodaboda ambao wameondolewa Kariakoo. Kwa hiyo kama ni watu walikuwa wanasubiria ambush, wale watu waliokuwa wanarekodi hawakufaa kukaa wanashangaa, walitakiwa waliunge. Kivyovyote twende mbele, turudi nyuma, tukubalini kwamba kwa sasa hivi tumepwaya, tunatakiwa tutafute way forward. Tufanye nini? Sauti tuzipaze kwa njia gani ili tulete tena ile nguvu, turudi barabarani. Hapo Happy nadhani point yake ilikuwa iko hivyo, kwao inabidi tutafuteni njia ya kurudi mbele. Pia kama nondo tunapiga sana kila siku, sauti Rose kidogo. Nondo kupiga tunapiga kila siku, yani tunapiga kila siku nondo, lakini mwisho wa siku nondo bila vitendo itakuja tu kuwa kama kwaya ama ngonjera. Tufanye nini? Hebu twendeni na wakati. Mfano kwa sasa hivi haya yanayoendelea, nilikuja na hili jambo ntoka majuzi, nimejitahidi mpaka nimetengeneza account ili niwe naweza kupanda. Sasa hivi tuko nao Jumuiya ya Madola wamekuja kufuatilia hii kesi yetu, lakini kwa jinsi serikali inavyotuona sisi wapumbavu, inavyoendelea kutubaganza, ndo wanakuja kutuletea upuuzi upuuzi, mara leo katunzwa rais sijui gari, mara leo sijui kambeba mtoto huyo aliomuadopt. Yani ujinga ujinga ni mwingi. Tufanye nini? Nilitoa ushauri yani tukaeni hapa kundi tujadili, tutengenezeni peji nyingi za kutosha, sio chini ya 10 mpaka 20 kama za Rugebii, na pia tuzipigie promo, tuanze kuzifollow watu kwenye grupu litakalo creatiwa, watu wajitahidi kukumbushia kuposti, yani kila mwenye video ya yale matukio yaliokuwa yanatokea. Tarehe 29 kuna wale vijana kama walipigwa sana Tabata shule, kuna wale vijana tuliwaona wanapigwa sana Mbeya, zile maiti zilizokuwa ziko mochwari, maiti zilivyokuwa barabarani, yani vurugu zote ambazo zilikuwa zinaonekana, ile matukio yote yaliokuwa yametokea, tunatakiwa tuyachukue, tuyaposti, alafu tuanze kuzitaji hizo peji zao kama Commonwealth, sijui kama Human Rights, yani mashirika yote. Pia tusisahau tena kuwatagi vyombo vya habari ambavyo vilitubeba sana kwa kipindi kile kama Al Jazeera. Huyu Larry Madowo ni mtu ambaye alitukubali sana, tunatakiwa tucheze naye vizuri. CNN, BBC, tunaendelea kuposti. Kuna hashtag tumeshaziandaa ziko, tutakuwa tunashare hizo hashtag. Kazi ya watu ni kukopi. Pia kuna caption tumeziandaa, mtu unaweza ku njo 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 mtu unaweza kuandika Kiingereza, huwezi kuandika, wote watakuwa wanafanya kukopi. Mtu mwenye kuweza kuandika Kiingereza vizuri ataandika yeye ya kwake anavyoona. Mtu ambaye hawezi kuandika Kiingereza vizuri atafanya kukopi na kwenda kupesti. Pia na Hizo hashtag ni muhimu sana, yaani huwezi kuacha kuandika kitu chochote bila kuweka hashtag. Yaani hashtag ni muhimu, na tukienda kuposti kwenye vitu kama hivyo wenyewe wataanza kuibuka, mbona Tanzania tena wamerudi na hii mada? Asante. Wamerudi tena na hii mada kwa fujo, kuna nini? Yaani tunatakiwa tuionyeshe dunia kwamba sisi hatujapoa wala Tanzania hakuna amani, ni vile tu tunaminywa, hakuna uhuru wa kuongea, hakuna uhuru wa vyombo vya habari. Ndo kama vyombo vya habari wote mnaona wamekuwa machawa, ni kwa sababu wanapelekeshwa, wanatumikishwa, na wenyewe ni hawana pesa, hawana ajira. Wameona wawe machawa ili waweze kupata ruhusa ya kuendelea kuposti kazi zao, kwa sababu wenyewe wakisema tu wadindishe kidogo, yatawakuta yalokuta Jamii Forum. Sote tunaona sasa hivi bila VPN huwezi kuipata kwa Tanzania, mambo ni mengi. Kwa hiyo tuangalieni mbele zaidi, hebu tuchezeni na hichi kitu kilichoko hapa sasa hivi, yani tuanze kudili nao Commonwealth. Kama kweli wanania na sisi tukomae nao, caption zitembee, kila mtu apitie, watu mtengeneze vipeji. Hata najua kwa Instagram mtu unaweza ukamiliki hata peji 5. Weka tu majina hayo ya ukombozi, emails fake, twendeni kule tukawashambulie. Hizo mia tutaziorodhesha, hizo mashirika tutayaorodhesha na au Commonwealth pia tutaenda kwenye wale watu kama Uingereza, I mean ni wanaitwa UK Embassy, sijui ni kitu gani, I don't know. Tunaenda kudili nao wale ambao walitoa juzi tena ombi kwamba UN watupambanie, kwamba wanataka yafanyike mbona hii habari inanitoka na ilikuwa iko kichwani vizuri, kwamba UN wametuma maombi baada ya yule zeruzeru yule kuongea kwamba sijui Tanzania kama tumenyimwa haki sijui nini na nini na nini, mambo kibao. Wakaja tena wakatoa tangazo kwamba wametuma ombi UN kwamba Tanzania kufanyike uchunguzi huru kwa matukio yaliyotokea tarehe 29 Oktoba. Kwa hiyo tunaenda kudili pale, yani sisi ndo tutalia nao kwa sababu wao pia wameshatuonyesha wanania. UN ni kama wanaingia wanatoka, lakini na sisi tunatakiwa tusikate tamaa, tuende tukaendelee kuwashambulia kama tumeshindwa kurudi barabarani. Yangu ni hayo. Igembe ama Loveness, tunaomba muendeleze.
Mimi thank you so much. Naona Aluta naye ametuaga, amesema anarudi nyumbani. Kwa hiyo jamani, watu mrequest mpande juu hapo, requestini mpande juu. Yes, kama hivyo PFD hapo. Loveness utanisaidia kuongoza, maana muda wa iftar unakaribia hapo. Sawa,
Aya, sawa.
Poa.
Jamani, mtaptap mtume makopakopa hapo chini, sio mpaka muombe hivyo. Tutume makopakopa, tutume request tupande. Kaka PFD karibu. Mambo.
Ah, poa aisee. Yaani mimi hapa ndo nimeshtuka, nilikuwa nimepumzika kidogo. Si unajua tu harakati zishaingia kwenye damu, yaani unalala unaota harakati. Yeah, kwa hiyo ngoja niamke kidogo hapa nipige maji afu nakuja ngoja, lakini nitabaki.
Constable Kenya